Kongoni mpaka Maela tunaweka barabara. Kongoni hapa Kasarani, Aquila, Ndabibi mpaka Crater Lake mpaka kule juu, hiyo barabara pia tunaweka lami. Na nyinyi mnajua hii barabara kutoka pale Oserian kuja hapa pia ilikuwa imeraruka, si namna hiyo? Ilikuwa kidogo imepata matatizo, imepata puncture ama ilipata nini? Iko na puncture. So pia hiyo mnaona, si mmeona tumeanza kuweka lami? So tutamaliza hiyo barabara mpaka hapa. Vile vile hapa tuko na hapa Naivasha kwanza constituency tuko na soko nne tunajenga. Tunajenga soko Mai Mahiu, tunajenga soko Kinungi, tunajenga soko Ndabibi pale, na nimesema soko pia kubwa ijengwe hapa Kongoni. Hapa. Mnanisikia watu ya Kongoni? Niwajengee soko kubwa hapa Kongoni. Nimewapatia milioni 70 ya kujenga soko hapa Kongoni. Na muda mwezi moja mtakuta contractor hapo hapa anafanya hiyo kazi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kongoni mnasema tuendelee ama tuendelee? Na nyinyi watu wa Naivasha mnasema tuendelee na kazi? Namna hiyo? Hii Nakuru County, sikizeni watu wa Nakuru. Hii Nakuru County tumeweka pesa ya serikali zaidi ya bilioni 60 kwa kazi ile inaendelea. Tuko na manyumba karibu 15,000. Tuko na masoko 25. Tuko na hostels ya vijana 6,000 ambayo tunajenga hapa Nakuru. Na tunataka tuwapange nyinyi nyote, na hizi kazi zote ya barabara hii ya soko tutajenga hapa, hiyo ingine yote ya affordable housing, tunataka hawa vijana mjipange na hiyo kazi. Vijana mko tayari ama mko tayari?